Nataka tuzungumze jambo moja. Watu wanasema kwamba Simba hajatengeneza jezi mpya kimataifa. Ni kama ameenda kubandua bandika tu, yani katoa hii kaweka hii, chuma kikarudi barabarani.
Eh.
Tatizo nini? Simba hawana hela?
Eh.
Watu wanauliza bwana hii mambo gani?
Eh.
Na wakati huo huo Yanga wakitupa madongo ya chini chini kwamba ni kama ni kaushamba.
Yep.
Hii imekaaje Pablo TZA?
Jana of course kweli Simba walizindua jezi uzi wa kimataifa kwenye hatua ya makundi, na ukitazama kwenye jezi ile namna ambavyo wekundu wa Msimbazi Simba ni kama tu wamebandua, kumbandua Embeti ambaye alikuwa ndio mdhamini mkuu, kuweka pia Mokola pale na lakini pia kumuongeza pia Jayrutty upande wa pembeni na wadhamini wengine. Pengine kwa Simba ni timu ambayo kwa sasa naweza kusema iko professional zaidi kwenye biashara yake. Imekwenda tu kutibu baadhi ya majeraha ambayo kuna baadhi ya mashabiki kwenye zile jezi za Ligi Kuu Tanzania Bara walikuwa wanayalilia. Mojawapo ni kuondolewa pia kwa mdhamini ambaye alikuwa anahusika na uzalishaji wa masuala mazima ya vilevi, na nafahamu pia kuna baadhi ya dini zimekuwa ziruhusu masuala kama hayo, kutangaza masuala ya vilevi na namna nyingine. Kwa hiyo anakwenda kutibu matatizo madogo madogo kama hayo kwa mashabiki ambao hawakununua jezi kutokana na kuwepo kwa mdhamini huyo ambaye biashara yake kubwa ni pombe. Pengine kwa sasa wanakwenda kuzichukua jezi hiyo. Lakini speaking of jezi hizo, ni jezi zile zile ambazo ni za ligi kuu. Hii uzinduzi wa jezi hii unakwenda kuleta ishara kubwa sana kwa Simba kwa sababu iko pia tayari kuingia kwenye hatua makundi kwa sura mpya na ari tofauti, lakini pia kibiashara ni jezi ambazo zinakwenda pia kuwarejesha wanasimba ambao hawakupata nafasi kubwa sana kununua jezi zile za awali, wanakwenda kuzinunua tena.
Sawa sawa. Wakati huo mzozo huo wa jezi ukiendelea, si ndio? Mzozo huo ukiendelea, unaambiwa takwimu zinasema hivi, kuna timu inaongoza kwa mashabiki wa timu fulani inaongoza kwa kununua jezi feki. Yaani wao hawanaga muda na jezi OG.
Kwamba ni akina nani? Ni kweli.
Ndugu zangu Yanga, mna tatizo gani? Pablo, hii imekaje?
Ni kweli. Na ukitazama kwenye cycle ya ununuzi wa jezi za msimu huu za Ligi Kuu Tanzania Bara, hili kauli yako inajidhihirisha kwa kiwango kikubwa kwa namna ambavyo mashabiki wa Simba wanaongoza kujumua jezi zao mpya kwenye soko na zile OG.
Mpya. Na sio mpya tu, OG.
Mashabiki wa Yanga, hata wewe ukitembea mtaani, iwe kwenye daladala, iwe kwenye magulio, iwe kwenye soko, utakutana na mashabiki wawili ambao wamevaa uzi original wa kikosi cha Yanga, lakini jezi feki ni nyingi sana. Mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans ni kama ni mashabiki ambao wana ile unga unga mwana kwenda tukatafute jezi ambayo ina bei nafuu, ili mradi na logo ya Dar es Salaam Young Africans anavaa.
Ili mradi na mimi
Lakini all in all, hili pia klabu ni kama imeshalishtukia kwa sababu kwenye uzinduzi wa jezi za msimu huu ni kama walitoa part 1, mwisho wa siku wakaja pia na part 2 ambayo ni kuendelea pia kukinzana na hii ya ununuzi jezi fake.
Sasa ndio utupe part 1 na part 2 imekuwa movie.
Kwamba wao wenyewe wameshaliona hili tatizo. Mashabiki wa Yanga si watu ambao wanajitoa sana kwenda kununua jezi original za klabu yao ama kuichangia klabu yao moja kwa moja kupitia mauzo ya jezi. Ni mashabiki ambao wanatamani kuonekana wamevaa jezi za Yanga, sio zile original. Hiyo kwa Yanga imeendelea kuitesa sana klabu hiyo hata kwa misimu ya nyuma. Yaani ukikutana shabiki wa Yanga amevaa ule uzi, hebu ushike hivi, utagundua hapa huyu ni mtu ambaye amenunua ile second hand tunaiita hivyo, sio ile original yenyewe.
Unaona kabisa sio yenyewe.
Lakini kwa mashabiki wa Simba imekuwa tofauti. Hata ukipita humu mjini nakutana na mashabiki wa Simba ambao amevaa uzi original. Unajua uzi original wa Simba ukiangalia kwa mbali tu unajua hii kitu OG.
Unajua hii kitu waji.
Na nafurahi pia ushindani ambao umekuwepo pia kwa mashabiki hao kununua jezi. Unajua unaweza ukapita kwenye kijiwe cha bodaboda tu kutana na shabiki wa Simba amepigilia uzi wake original kabisa. Unajiuliza hivi ni kwa nini mashabiki wa Simba Inapofika kwenye swala la ununuzi ama kuichangia klabu kupitia ununuzi wa jezi umekuwa mbele sana. Hii utagundua mtaji mkubwa wa mashabiki ambao wameuvuna kwa misimu takriban 6 kushiriki hatua ya klabu bingwa barani Afrika robo fainali, lakini pia kufika fainali ya kombe la shirikisho imemjengea heshima kubwa sana na kwa mashabiki wake kuizivaa zile jezi. Bado Yanga ana safari ndefu sana kufanya ukubwa kwenye hatua kwenye kimataifa na kuweza kuwapa ushawishi mashabiki pia kutoka front na kwenda kununua jezi na kutamba nazo mtaani. Lakini speaking of weekend hii kutapigwa michezo ya klabu bingwa barani Afrika. Yanga Jumamosi atakipiga na AS FAR Rabat, na kuelekea mchezo huu bwana, Yanga iingie ikijua AS FAR Rabat ni timu ambayo ina structure nzuri, ina kasi, lakini ni timu ambayo inafanya high pressing kwa kiwango kikubwa. Yanga inachotakiwa ni kuwa na utulivu kwenye safu ya ulinzi, lakini pia kudhibiti viungo wa AS FAR Rabat ambao wanapenda transition ya haraka zaidi, lakini pia ufanisi wa washambuliaji, kwani AS FAR Rabat ni watu ambao ni hatari sana kwenye eneo la ushambuliaji, na ukitazama msimu huu mpaka sasa kwenye ligi yao wana takriban goli 9 kwa safu ile ya ushambuliaji. Utaona namna ambavyo safu hiyo imekuwa ni hatari, lakini pia Yanga inatakiwa pia kuwa na uhatari kwenye eneo lao la ushambuliaji kwa sababu defensive line ya kikosi cha AS FAR Rabat inaonekana kuwa bora sana. Mpaka sasa imeruhusu goli moja tu kwenye mashindano yote. Inatakiwa pia Yanga ipate wachezaji ambao watakuwa wazuri kwenye kublock, kwenye kuzifungua pattern za mpinzani wao AS FAR Rabat na kuweza kutafuta nafasi. Hapa ndipo lipo mtihani wa kikosi cha Yanga kupata ushindi. Kama Yanga wanafanikiwa kuzifungua pattern za safu ya ulinzi na safu ya kiungo ya kikosi cha AS FAR Rabat, natarajia kupata ushindi, lakini wakifeli hapo wanakaribisha dhahama kubwa, kwa sababu AS FAR Rabat ni timu ambayo inapenda pia kutumia mipira mirefu, na tunafahamu nature ya Waarabu kutokea kanda ya UNAF ni warefu, na kumekuwepo pia na changamoto kwenye safu ya ulinzi ya Yanga. Bado safu hiyo ya ulinzi imekuwa na ups and down kwa siku za hivi karibuni, lakini natumai kwa utulivu ambao ameupata Ibra Bacca kutokana na kupata bani kutokea bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara, pengine umekwenda kumrejeshea ule utimamu, lakini wanakwenda kukutana mpinzani mgumu ambaye ni mzuri kwanza kimbinu, lakini pia ana safu bora sana ya kiungo, safu ya ushambuliaji, lakini defensive line yake ndiyo ambayo inanikosha zaidi. Lakini kwingineko pia Ligi Kuu Tanzania Bara leo itaendelea kwa takriban michezo miwili. Dodoma Jiji leo atashuka dimbani dhidi ya Namungo saa 1 kamili usiku kule Lindi, lakini pia JKT Tanzania saa 10 kamili jioni leo atashuka dimbani dhidi ya kikosi cha KMC pale KMC Complex. Barani Ulaya bwana, FIFA ameishtua dunia.
Hapo ndo nitaka mimi nikuulize.
FIFA
Hii futa leta, futa leta.
futa weka
Hii ina shida gani? Yaani kwa nini wafute picha alafu baada ya muda wairejeshe tena? Licha ya kuwa picha ile ilikuwa na wachezaji wengi, na nilivyofuatilia in details walifuta picha kwa sababu mchezaji fulani hakuwepo, na wamerudisha picha akiwepo Mwamba pale ndani. Kwani mchango wa Mwamba kwenye FIFA ni upi mpaka picha yake kurejesha ikiwa na yeye yupo?
Kwanza hofu yangu ya kwanza ni kama FIFA walikuwa waamini kama Cristiano Ronaldo CR7 kwamba hatafuzu kombe la dunia. Kutoa picha ambayo haina Cristiano Ronaldo ni kukosea mpira, kwa sababu tunafahamu watu wakubwa ambao mpaka sasa hivi dunia inawaheshimu ni Cristiano Ronaldo na Lionel Messi. Picha ya kwanza iliyoonekana kama Cristiano Ronaldo hayupo kwenye picha hiyo na ikiwa na nyota wengi zaidi, lakini jana ambayo wameitoa picha nyingine, Cristiano Ronaldo ameongezeka kwenye picha ile ambayo ni ya kuelekea fainali za kombe la dunia, ikionyesha jumla wa nyota ambao watajumuika kwenye fainali hizo mwaka 2026. Lakini kwenye picha hii nakosoa pia nyota wa Afrika ambao walionekana kwenye picha ya kwanza ni kama hawajaonekana pia. Sijamuona Sadio Mane kwenye picha hii ya pili kama alivyokuwa ameonekana kwenye picha ya kwanza, lakini pia sijamuona hata mchezaji mmoja wa DRC Congo, hata tu mchezaji mmoja kutokea Cape Verde. Kwa hiyo ni kama bara la Afrika pia tumetengwa kwenye picha hii ya pili, na waliopewa ukubwa sana ni wachezaji wanaokipiga kwenye bara la Ulaya. Hatujajua shida Afrika ni nini.
Ni sisi kwa wachezaji wetu kushindwa pia kuonyesha ukubwa huo kwenye tuzo mbalimbali ambazo zimekuwa zikitolewa na FIFA pamoja na mashirikisho mbalimbali, ama pia ubora ambao wameendelea kuonyesha wachezaji wa bara la Ulaya kule na maeneo mengine kama Amerika, ndio unazidi pia kuwapa taswira kubwa kwenye mashirikisho kama FIFA.
Sawa sawa, mengi zaidi bwana.
Mengi zaidi tukutane kwenye Sports Junction 1:20 mpaka 3 pale tunazichambua taarifa kwa uzuri nikiwa na Kitila Peter Pierre, Mohamed Isa Momo, coach mchezaji Isaac hapo. Taarifa nyingi tunakupatia, lakini pia usisite kupita kwenye mitandao yangu ya kijamii, ukisearch Paul Masanja Instagram na nipata pia, lakini Pablo_TZA ndio jina langu ambalo natumia kule, lakini Facebook Pablo TZA pia.